Idha atahu alabdu bi'afwihi satara alqabihu wajada biihsanihi. Ilahi ilaika ashku dhu'fa quwwati wa qillata hillati wa hawani ala nnas, wa anta rabbul mustad'afina wa anta rabbi ila man takiluni, ila ba'idin yatajahamuni am ila aduwwin malakathu amri. In lam yakun bika ghadabun alayya fala ubali, walakinna afiyataka hiya awsa'u li. Wa a'udhu binuri wajhika alladhi ashrakat lahu adh-dhulumat wa salaha alayhi al-amru ad-dunya wal-akhirah, min an tunzila alayya sakhatika aw tuhilla alayya ghadabika, lakal hamdu hatta tarda, la hawla wala quwwata illa bik. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khatamul anbiya'i wa imamil mursalin, salawatullahi wa taslimatuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafi alazim. Wa ba'd. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo biidhnillahi ta'ala tutatoka kidogo nje ya bahari ya Qisasul Quran, ili musije mukasema Waislamu kama walivyosema wana wa Bani Israil kumwambia mtume wao Musa, innana la nasbir ala ta'amin wahid, tumechoka kukisubiria chakula aina moja tu, wanataka kuletewa aina nyingine ya chakula. Sasa na nyie sitaki muje mufikie hatua hiyo Waislamu kwa kuchoka kusikia habari za visa vya Qur'ani. Na kwa kuwa mbele yetu tunaingia katika mwezi ambao kheri zake ni nyingi sana. Kama huu mwezi tunaoumaliza na mwezi tunaoingilia sio mwezi wa kawaida. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, inna iddata ash-shuhuri inda Allahi 12 shahra fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ardi minha arba'atul hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Allah anasema idadi kamili ya miezi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni 12, miezi 12. Walakinna minha arba'atun hurum, kuna miezi minne Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hii kaichagua kutokamana na mambo ambayo yamefungamana ndani ya miezi hii. Thalathatu mutawaliyat wa wahidun baina aljamadaini wash-sha'ban, miezi mitatu imeandamana, Dhulqa'da, Dhulhijja, Muharram. Kwa hiyo mwezi huu wa Dhulhijja leo tunahesabu mwezi 28 Dhulhijja, tunakwenda kumaliza mwezi huu mtukufu, tunaingia katika mwezi mwingine ambao ndio mwezi wa mwisho katika mpangilio wa miezi ya Allah, kutoka Muharram mpaka Dhulhijja ni mwezi wa 12, mwezi huu wa Dhulhijja. Halafu akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwezi mwingine bora ni Muharram, na mwezi mwingine uko baina ya Jamadain, Jamadul Ula wa Jamad Thani wa Shaaban, katikati yake panapatikana mwezi unaitwa Rajab. Miezi hii ni mitukufu, Allah subhanahu wa ta'ala ameichagua. Na nisimulie kidogo habari kuhusu mwezi Huu ambao tunataka kwenda kuingia biidhnillahi taala mwezi wa Dhulhijja. Kuna hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu wa ardah, anasema hakufanya mwanadamu matendo, ma min al-ayami, hakuna masiku yoyote yale katika masiku ya dunia ambayo munayajua nyinyi, al-amalu salih, matendo mazuri, ikiwa ni kusoma Qur'ani, kufunga, kuhaj, kuzak na vingi vinginevyo vilivyofungamana katika matendo mazuri. Al-amalu salih fiha ahabba ila Allah, yanapendeza zaidi yale matendo mema kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ahabba ila Allah, yanapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min ayami Dhilhijja, kama masiku haya tulionayo, min ashri ayyam, yani Dhilhijja, katika masiku 10 tulionayo, masiku ya Dhilhijja. Mtume aliposema hadithi hii, kuna mtu akauliza, wala aljihadu fi sabilillahi ya Rasulallah, hata hii jihad fi sabilillah, ewe mtume wa Allah. Mtume akasema wala aljihadu fi sabilillah, hata hiyo jihad fi sabilillah si lolote si chochote katika masiku 10 haya, illa isipokuwa man kharaja binafsihi wa malihi wa lam yarji' min dhalika bishay, isipokuwa yule mtu aliyetoka katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa mali yake, kwa nafsi yake, amekwenda na hakurudi na vile alivyokwenda navyo, hakurudi manake huyu basi atakuwa ni bora zaidi kuliko masiku 10 yale matendo yake tutakapofanya. Msikilize Mungu anapozungumza kuhusiana na jihad fi sabilillah. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahum Allahu min fadlihi ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. Hawa ni watu wa sabilillah waliokwenda, walam yarji min dhalika bishay, hawakurudi na lolote, wamekufa vitani, wamekufa katika jihad, wamekufa katika mambo ambayo wamefungamana na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wala jihadu fi sabilillah, yani masiku haya matendo utakayoyafanya afdal, ni bora zaidi. Na ndio maana Abdullah ibn Abbas anapokea hadithi ya Mtume, Mtume aliposema ma a'dhamu ayamin, katika masiku bora hakuna masiku bora, fihinna alamalu, ndani yake matendo, wama uhibbu, anasema wala uhibbu ila Allah, wala hakuna kinachopendeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min ayami ashri Dhilhijja, kama matendo yatakayofanywa ndani ya masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja, masiku 10 ya mwanzo. Sasa faakthiru fihinna dhikr, Mtume anasema faakthiru fihinna takbir watahlil watasbih watahmid, kithirisheni sana kumtaja Allah, kumhimidi Allah, kumsabih Allah katika kila jambo ambalo Mungu anapaswa kufanyiwa. Ndio maana Allah akasema wayadhkuru isma Allah, wayadhkuru isma Allah fi ayamin ma'lumat. Abdullah ibn Abbas turjuman atuambia ayamin ma'lumat, ay ayami ashri Dhulhijja, masiku 10 katika mwezi wa Dhulhijja. Tumebakiwa na siku 2-3 tu kuingia katika mwezi huo wa Dhulhijja. Usikose kufanya matendo mazuri, ikiwa utafunga, ikiwa utazaki, ikiwa utasaumu, chochote kile ambacho kitakuwa kimefungamana katika mambo hayo, Mazuri Mungu anayoyapenda, basi wewe onekana ukiwa unafanya, onekana ukiwa unafanya. Walfajri wa layali al-ashr, Allah kaapa na haya masiku, na hapa kwa masiku 10. Wa inna Allaha la yuqsimu hatta idha kana al-amru jathiman au jalilan, na Mwenyezi Mungu hapi jambo isipokuwa lina matukufu na izza jambo hilo. Kwa hiyo na Allah kaapa wa layali al-ashr, na masiku 10 yaliyokuwa bora. Ai, kauli ya Mujahid anasema ashru Dhulhijja ni masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Na ndani ya mwezi huu wa Dhulhijja kunapatikana ibada tukufu, ibada ambayo mwenye kufanya ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, husamehewa kila kile ambacho amekifanya katika madhambi yake hapo kabla. Ibada ya hija. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj wama taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah watazawwadu fa inna khayra az-zadi at-taqwa wattaquni ya ulil albab. Alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajja, haji ina miezi maalum. Sasa yule atakayefardhishiwa, atakayepata hiyo faradhi ya hija, fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj, ajitenge na mambo ya kusema uovu, kusema uongo, kufanya matendo machafu, asifanye ufasik, wala asilete mijadala ambayo haina maana katika hija. Wama tafalu min khairin ya'lamuhu Allah, mukifanya cha kheri Mwenyezi Mungu anakitambua, kwa sababu Allah anataka nini? Wa in tuti'u Allah wa rasulahu la yalitkum min a'malikum shay'a, na mkimtii Mwenyezi Mungu vizuri na mtume wake, la yalitkum min a'malikum shay'a, hapunguzi chochote katika matendo yenu. Waislamu, hebu leo tuende katika hii miji miwili ambapo ibada ya hija imekuwa mukhtasun bihima, baina ya mji wa Makka na mji wa Madina. Na safari yangu kukupelekeni huko katika ardhi ya Makka na Madina, ardhi ya Saudia, nataka twende tukalijenge Al-Kaaba na nataka twende tukajenge nyumba au masjidi ya Mtume Muhammad pale Madina, Masjidu Nabawi. Tuzungumze historia zimeujenga vipi, au historia imejenga vipi Kaaba, historia imejenga vipi Masjidu Nabawi pale Madina. Kaaba lina muda mrefu nyuma, na bila shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba dunia, lakini akaiwekea kitovu chake mahala ambapo ndio mwanzo au maoteo ya ile dunia yenyewe. Kunataka tuanze hapa Waislamu. Mwenyezi Mungu alimchukua Adam, alimwishisha peponi, tunatambua, na baada ya muda wakatolewa kule peponi, wakaletwa zao ardhini. Ihbitu minha jamia fa imma yatiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun walladhina kafaru wakadhabu biayatina ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Nendeni duniani huko, yeyote atakayefuata uongofu wangu, kauona uongofu akaufuata, basi mwenye kufuata uongofu wangu hataishi na maisha ya hofu wala huzuni. Na mwenye kukufuru huko duniani akaacha kufuata njia nimemuongoza na akafanya njia za ukafiri ndiyo njia zake, ulaika ashabu nar hum fiha khalidun, watakwenda kuishi motoni. Basi Adam aliishi hapa duniani, yeye aliangushiwa Jidda, mke wake akaangushiwa katika ardhi ya yeye aliangushiwa Hindi, mke wake aliangushiwa katika ardhi ya Jidda pale Makka. Na wakaja wakakutana mwezi 9 Arafa, katika sehemu inayoitwa Arafa, pale ndipo alipokuja kukutana mwezi 9 Arafa. Arafa Adam Zawjatahu, Adam amemtambua mke wake mahala hapa, ndio pakaitwa Arafa. Pana makubwa katika uwanja huu wa Arafa. Ni sehemu ambayo mahujaji huwa wanavaa rubega, ni sehemu ambayo mahujaji huwa wanakaa tahta shamsu lamia, ni sehemu ambayo yudhakiru lhaj annahu qad waqafa fi llahi yauma alqiyama. Ni sehemu inayomkumbusha hujaji kwamba leo mimi nimesimama kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku ambayo watakuja kusimama watu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio hapa panapoitwa Arafa. Wao wakisimama Arafa, sisi huku tulikuwa hatukwenda tunafanya ibada ya hija ya saumu ili kwenda kuandamana nao katika hizi ibada. Sasa Nabii Adam alipokutana na mke wake pale Jidda, waliishi na Mungu akawafundisha namna ya kufanya jimaa. Mungu alipowafundisha jimaa, wakaanza kupata watoto, wakazaliwa watoto takriban, na walipatikana watoto 40, wa kike wakiwa 20 na wa kiume wakiwa 20. Watoto wale ikapitishwa sunna, ikawa la maulud illa wulida ma'ahu jaria, ikiwa mwanamume akizaliwa basi uzaliwa na mwakike, na mwakike akizaliwa uzaliwa na wakiume. Basi ikawa wa jioni anamuoa asubuhi, wa asubuhi anamuoa wa jioni. Hii ilikwenda kwa muda ule. Tulizungumza katika Qisasul Quran, katika kisa cha Nabiyullahi Adam kwa watoto wake wawili Habil na Qabil. Walipatikana hawa kile kipindi ambacho kulikuwa kuna mzozo baina yao watoto wawili hawa Qabil na Habil. Kipindi kile Nabii Adam alirudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia ya Rab, innahuma yatanazaani an amrihima, hawa watoto wangu wawili wanazozana katika jambo lao. Fahkum bainahuma ya Rab, hebu hukumu baina ya watoto wawili hawa. Qabil anataka muoe dadake mwenyewe wakati sio sunna, na Habil anataka kumuoa dadake Qabil, lakini hicho kitendo kimezuilika kutokamana na Qabil kukataa. Sasa uhkum bainahuma, hebu lete hukumu yake Mwenyezi, lete hukumu yako Mwenyezi Mungu. Allah akamwambia Nabii Adam, ya Adam, ala ta'lam anna li baitan fi dunya kama ja'altu li baitan fi samaa. Hivi hujui Adam kwamba mimi hapo duniani nina nyumba kama nilivyojijalia nyumba huku mbinguni? Ala ta'lam anna li baitan fi dunya kama ja'altu li nafsi baitan fi samaa. Hivi hujui kwamba duniani nina nyumba kama nilivyojalia kuwa nina nyumba huku mbinguni? Mbinguni kuna nyumba yake Allah. Wal baitul ma'mur was-saqfil marfu'. Albait alma'mur, saqf almarfu', yani kuna nyumba inaitwa Baitul Ma'mur. Nyumba hii Mtume alikwenda Isra wal Mi'raj, aliiona nyumba hii. Anasema Mtume, yadkhulu fihi kulla yawmin 70,000 malakin wa idha dakhalu lam yakhruju ila an taquma as-saa. Kila siku katika nyumba hiyo ya Allah wanaingia malaika 70,000. Subhanallah, malaika 70,000 wanaingia katika nyumba hii ya Allah, Baitul Ma'mur, na wakiingia hawatoki mpaka kiyama kitasimama, na kila siku lazima waingie. Subhanallah. Yusabbihu ar-ra'du bihamdi wal malaikatu min khifatihi. Malaika wakiingia mule, yusabbihuna Allah wa yuqaddisunahu, wanamsabih Allah, wanampwekesha Allah, wanamtukuza Allah. Ndio maana walimwambia kile kipindi Mungu anataka kumuumba Adam, walimwambia vipi malaika? Atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Sisi tunakusabih Mola wetu, ona haujatosheka, haujaridhika na sisi mpaka ujalie kiumbe mwingine. Hawa malaika Basi Allah anamwambia nimejalia nyumba ardhini, fati bihi, hebu iendee nyumba yangu hiyo. Faarshadahu Allahu ila baitihi, Mwenyezi Mungu akamuongoza mpaka mahala ambapo nyumba yake ipo. Zilikuja aqwali ulama wa hum yakhtalifuna fiha, maneno ya waulama na walikhtilafiana katika hilo. Awalu man bana baitullah fi dunya almalaika, wa mwanzo walioijenga nyumba ya Allah duniani ambayo ndio Kaaba ni malaika. Thumma Adam, thumma Shith, thumma Ibrahim wa Ismail, thumma Jarham, thumma Qusay, thumma Quraish, thumma Abu Abdullah ibn Abdullah ibn Abbas, thumma Abdullah ibn Zubair, thumma Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Wametajwa hawa kwamba hawa ndio watu waliojenga Kaaba au waliokuja kuijenga ile Kaaba vizazi na vizazi. Wa mwanzo alikuwa ni malaika, thumma Adam, kisha Nabii Adam. Alhasil kwamba hapo akafika mahala iko alama ya nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu qarraba qurbana, kazipeleka zile qurban, fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar, ikakubaliwa ya mmoja, mwingine haikukubaliwa. Kisha Nabiyullah Shith. Nabiyullah Shith ni mtoto wa Adam. Shith ibnu Adam, mtoto wake wa mwisho Nabii Adam. Wengine wanasema mtoto wa mwisho wa Nabii Adam akiitwa Abdul Mughith, lakini alhasil kwamba Shith ni mtoto wa Nabiyullah Adam, na huyu ndio aloleta vizazi vingine vyote. Kwa hiyo watukufu Islam, ikatoka azma hii ya Kaaba, watu wakawa hawaishi tena hapa baada ya Nabii Shith kuondoka, kwa sababu kuna bwana mmoja anaitwa Mahlail. Mahlail ni mtoto wa Shith. Shith ana mtoto wake anaitwa Mahlail. Mahlail ana mtoto wake anaitwa Yarde. Yarde ana mtoto anaitwa Arfakhshad. Arfakhshad ana mtoto anaitwa Idris. Nabii Idris. Idris ibn Yarde ibn Arfakhshad ibn Mahlail ibn Qinan ibn Shith ibn Adam alayhi salatu wa azka salam. Kwa hiyo alipita Shith akamwacha mtoto anaitwa Qinan, Qinan akamwacha mtoto anaitwa Mahlail, Mahlail akamwacha mtoto anaitwa Arfakhshad, Arfakhshad akamwacha mtoto anaitwa Yarde, alafu akazaliwa Nabii Allah Idris. Sasa huyu Mahlail awwalu man bana al-awtan fi dunya, ndio mtu wa mwanzo kujenga miji katika dunia. Kulikuwa hakuna miji. Mji wa mwanzo uliojengwa ukiitwa Babylon, Babil, aliyeutengeneza huyu bwana anaitwa Mahlail. Kulikuwa kuna miti mingi, yeye akenda akafyeka fyeka miti yote ile Mahlail, baadaye akautengeneza huo mji unaitwa Babil. Thumma suki au thumma sakana fiha shaitan, shaitani akaja akaishi hapa, wakaja akaishi shaitani hapa. Walipogundua watu wa Mahlail kwamba katika ardhi yao anaishi shaitanu, walimpiga vita vibaya sana. Shaitani ikawa hana nafasi, kwa sababu wanaambiwa na wanajua, inna shaitana lakum aduwa fattakhidhuhu aduwa, inna shaitana lakum aduwa fattakhidhuhu aduwa, shaitani ni adui yenu, mfanyeni kuwa ni adui. Sasa kwa kitendo kile Mahlail akamtimua shaitani katika ardhi ile. Kwa hiyo watu wakazaliwa pale. Sasa mji pale ndio ukakua, Maka ikageuka kuwa jangwa tu, kukawa hakuna watu wanakaa tena, wameondoka kabisa kule. Kwa kama kulikuwa kuna alama Shith ameiacha ya Kaaba, basi alama ile fukida, ikapotea. Kwa hiyo wakati ukaenda mpaka kwa Nabiyullahi Ibrahim alayhi salatu wa azka salam. Na Ibrahim alikuwa hakai hapa, alikuwa hakai hapa Ibrahim, akikaa sehemu za mbali ya pale. Sasa katika sehemu hizo akaondoka, inni dhahibun ila rabbi sayahdin, kama tunakumbuka kauli yake alipomwambia babake, mimi ninaondoka baba yangu, dhahibun ila rabbi sayahdin, ninakwenda kule mahala ambapo nitakutana na Mola wangu ataniongoza.
Thumma intaqala min biladin ila biladin ukhra, Mungu akamwongoza nenda mahala fulani. Allah anataka kumrejesha pale mahala katika sehemu iliyoachwa na kusahaulika, ardhi ya Makka, nenda mahala hapo. Na nyuma kulikuwa kuna makabila mingi sana yalikuwa yanapita, na kulikuwa kuna kabila likiishi hapa lakini baadaye likaondoka, lilikuwa likiitwa Jarham. Kabila hili alikuwa anatoka mkewe Nabii Ibrahim anaitwa Hajar. Bibi Hajar anatoka katika hili kabila linaloitwa Jarham. Na hawa wote kizazi cha Nabii Ibrahim wote wa nyuma waliokuwa wakizungumza lugha ya Kiarabu walikuwa wakizungumza Arabul Mustaghriba. Kuna Arabul Ariba wa Arabul Mustaghriba. Arabul Ariba au Arabul Mustaghriba anasema ni lughatun kanat tuntaqu min qabli Ismail au min qabli maulud Ismail. Kiarabu kinachoitwa Mustaghriba ni Kiarabu kilichokuwa kikitumiwa kabla ya Nabii Ismail kuzaliwa. Wa Arabul Ariba al-arabu allati kanat tatakallamuna an-nas min ba'di mauludi Ismail, waqad akhadha Ismail hadhihi al-lughata al-arabiyya min fami ummihi. Hii lugha ya Kiarabu Nabii Ismail ameichukua kutoka katika kinywa cha mama yake. Mama yake akitumia Arabul Mustaghriba, lakini akaisarifu lugha ya Kiarabu Sayyiduna Ismailu ikageuka kuwa ni Arabul Ariba. Sasa hii yote wanaozungumza hawa Waarabu sasa hivi ni Arabul Ariba. Arabul Mustaghriba ni lugha ikitumiwa hapo kabla ya kuzaliwa Nabii Ismailu alayhi salatu wa azka salam. Mamake alikuwa akitoka katika kabila linaloitwa Jarham, na hawa waliijenga Al-Kaaba, lakini nayo ilipotea Kaaba ile katika ile orodha waliotajwa malaika Adam, Shith, Jarham, Ibrahim. Ibrahim na mtoto wake Ismailu. Kwa hiyo alikwenda hapa hii ardhi tulikuwa tunasifiwa vipi? Ardhun fala la maa fi la maa fi wala maakal la shajar la hajar. Ardhun falat, ardhi ni ya jangwa, hamna mawe, hamna maji, hamna chakula, hamna chochote kile. Akamwambia mkewe Hajar, ibqi huna, bakia hapa, anti wa maa waladi, wewe na mtoto wangu. Inna Allaha amarani dhalik, Mungu kaniamrisha hilo. Mkewe akamuuliza, amuruka rabbuka huna, hapa al-ardu alladhi la maa fihi la maakul la hajar la shajar la dhil, sehemu hakuna kivuli, hakuna chochote hapa. Sema naam, amarani rabbi huna, hapa sehemu hii iliyoachwa na kupuuzwa, hapa ndipo nilipoambiwa nibaki mimi. Saufa audu ilaikuma, nitarudi kwenu nyinyi. Irrajaani rabbi ilaikuma, Mungu ataponirejesha kwenu. Ibrahimu akaondoka akaenda huko alipokwenda. Aliporudi mtoto wake akamkuta anatembea, ana uwezo wa kufanya mambo. Ndio ile falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunay. Falamma balagha ma'ahu as-sa'ya, mtoto alipofikia sasa ule umri ule, ndo wakati Nabii Ibrahimu amemkuta nao, akamwacha muda mrefu. Lakini kuna waqiia zilikuwa hudhura katika wakati ule Nabii Ibrahimu alipoondoka. Qad atisha Ismailu hinama ghaba Ibrahimu, amepatwa na kiu sasa Ismail wakati baba akishaondoka. Sasa ikawa ni waktu dhiq, ikamwambilia amepata wakati wa dhiki kabisa Bibi Hajar. Ikawa taduru miraran tikraran tabhasu libniha maa, anazunguka kulia kushoto anamtafutia maji. Wakanat tas'a, akawa anafanya sa'i, akipanda juu akishuka, mara na Safa, Safa na Marwa, akienda huko anakuta maji yako huko, akienda huko anakuta maji yako huko, lakini kumbe vilikuwa ni vigingi vya jua tu vinafanya kama mfano wa maji, akiwa kwa mbali huwa anaona hivyo. Walakin bibarakati llahi wa izzatihi inna Allaha la yu'jizuhu shay qadir ala ma yaf'al fatazamzama almaa min baina rijlai Ismailu lamma aisat ummihi.
Mama yake alipokata tamaa alimwangukia Ismail. Akiwa amemwangukia Ismail, fatazamzama alma, Ismail anapiga kelele kwa kulia, bukaan kabira, kaanza kusugua miguu yake katika ile ardhi, anasugua miguu yake katika ile ardhi. Fatazamzama alma, maji yakaanza kutoka pale, yani chemchemu ya maji ikaanza kutoka. Fataajabat ummihi, mama yake akapata ajabu, mama yake Ismail akayanywa maji yale, fakaannama lam tara alma qattu fi hayatiha, kana kwamba hakuwahi kuona maji katika maisha yake. Kanywa, thumma baada dhalika sharibathu ibnatihi au ibniha, kamnyisha mtoto wake maji yale, kachukua kamnyisha mtoto wake, sharibathu, akamnywesha maji yale mtoto wake. Alafu akawekea hijab maalum, kayahifadhi maji yale, yakawa yapo pale, ikawa katengeneza kama hodhi maalum, maji yawe yanabaki pale. Ikawa watu wakipita pale wakiomba maji, anasema nipeni chakula nitakupeni maji. Watu wanampa chakula, watu wanakunywa maji. Mwisho watu wakapenda ile ardhi. Baada ya kuipenda ardhi ile, ndio ikawa sehemu watu sasa wametenga makazi yao kutokamana na maji ya pale. Sema almau lmubaraka mau zamzama lima shuriba lahu, maji ya Zamzam ni kwa kile ulichokinywea. Imam Shafi anasema sharibtu zamzama li thalathin, mimi nimekunywa maji ya Zamzam kwa mambo matatu: liilmin yanfauni, elimu yenye kunifaa; liaqlin, na akili la yazillu, isiyo yenye kupotea; walirami, na kurembea mishale. Anasema faasbahtu ana armi sahm 100%. Anasema nimekunywa maji ya Zamzam kwa mambo matatu, kwa elimu, kwa akili, na nimekunywa kwa sababu Mungu anifunze kutengeneza au kurembea ule mshale uende mahala pake. Kama nimekusudia pale, basi uende pale pale. Na Mtume alisema katika mafunzo ya watoto, adibu auladakum rimayata wasibaha, wafunzeni watoto wenu kurembea mikuki au mishale na kuogelea. Ajabu leo watu wanaishi katika sehemu ya miambao hii hawajui hata kuogelea. Nanga ile ikitupwa kwenye maji na yeye atupwe mtu, huenda yeye akafika mwanzo kabla ile nanga, sababu hajui kuogelea. Ajabu kweli kweli. Siku moja mwanachuoni mmoja pamoja na mvuvi alikuwa wanakwenda. Wakati wanatembea zao njiani, mwanachuoni akamuuliza mvuvi, ma indaka min alilmi, una elimu gani wewe bwana? Akamwambia, la ilma li, la ilma indi, mi sina ilmu yoyote, sina ilmu yoyote mimi. Akamwambia, qad zallat hayatika kulliha, yamepotea maisha yako yote wewe, huna ilmu. Man anta, wewe nani? Atamshi ala wajhi al-ardi bighairi ilmin fakaannama almayitu tamshi ala wajhiha, wewe ni kama maiti tu anayetembea juu ya mgongo wa ardhi, huna ilmu. Basi yule bwana akasikitika, wakafika zao mpaka baharini. Wakifika baharini, yule mvuvi akachukua jahazi yake akamwambia, panda imamu nikuvushe. Mwanachuoni akapanda katika jahazi ile, wakaanza kwenda, lakini ilikuwa kuna gharika kubwa katika maji. Sasa ile jahazi ile ikawa inapigwa makofi na maji ile. Akamuuliza, atalamu sibaha, mwanachuoni unajua kuogolea? Mwanachuoni akasema, la adri, mimi sijui bwana. Akamwambia, qad zallat hayatika kulla, ushakufa basi wewe, kwa heri. Mwanachuoni yule akafa na maji yake yale, mvuvi anajua kuogelea akavuka. Kwa kila ilmu ina umuhimu wake. Ilmu sema ilmu ardhi wa ilmu albahari, elimu ya bahari, elimu ya ardhini, zote hizi zina umuhimu. Hupaswi kumdharau mtu kwa ilmu au kwa chochote. Yuko mtu mmoja leo kumdharau mtu akiwa yupo kwenye darasa zake na wanafunzi wake maalum. Kuna mtu mwingine huwa anakuja anakaa pembeni kule, basi alidharauliwa kweli kweli. Siku nyingine yule bwana akirudi, alikuwa ni mvuvi, akirudi anapeleka samaki kwa Sheikh.
Anapeleka samaki kwa shekhe. Na hii sababu ya kupeleka kwake samaki nyumbani kwa shekhe ni kwa sababu alimsikia shekhe anazungumza fadhila za bismillahi. Anasema kwa fadhila za bismillahi una uwezo wa kufanya chochote, tastati an tamshi ala alhawa, unaweza hata kutembea juu ya hewa. Yule bwana akasema hili jambo kweli, nende nikajaribu kule. Kufika baharini, yule mvuvi akasema bismillah, wa kana yamshi ala mawji albahr, akawa anatembea juu ya mawimbi ya bahari, anavuna samaki. Jaza ya ilmu ile, basi uchukua samaki wale, anakwenda kupeleka nyumbani kwa shekhe. Akifika, yupo huyu shekhe? Mke anamwambia hayupo, ametoka. Basi hawa samaki kwa ajili yake, hawa samaki kwa ajili. Siku zote shekhe akirudi kuna samaki analeta nani? Na yule bwana anasema akikuuliza shekhe analeta nani, sema analeta mwanafunzi wako. Sasa shekhe siku hiyo akataka kumjua mwanafunzi wangu gani, mbona kila mwanafunzi ninayemuuliza hasemi sahihi? Basi kufika pale akapeleka samaki. Shekhe siku hiyo alikuwepo ndani, akatoka. Baada ya kutoka anamuona yule bwana, akamwambia man anta, wewe nani kwani, mbona sikujui katika wanafunzi wako? Akamwambia mimi ndo yule ninayekaa nyuma ya darasa lako. Siku moja nimesikia fadhila za bismillahi kwamba una uwezo wa kutembea hata juu ya bahari, basi mimi nimeitumia fadhila ile. Shekhe yule ikabidi akajaribu, akatoka zake akaenda mpaka baharini pale, akasema la, bifadlati bismillah tastati an tamshi ala mawji albahr, kwa fadhila za bismillah una uwezo wa kutembea juu ya bahari, wacha nami nijaribu. Shekhe anapiga bismillah, mguu unazama kwenye maji, bismillah, mguu unazama kwenye, anafanya yale, kumbe hana yakini na kile anachokifanya. Kila kitu kinaenda na yakini, hamna kudharau mtu. Elimu unaitoa huenda wewe unaitoa haikunufaishi kuliko mtu wa tatu, mtu wa pili au wa tatu ananufaika zaidi kuliko hata wewe. Lakini namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anifahamishe mimi, anijuze mimi zaidi kabla ya dunia. Man la ya'muru an-nas, man ya'muru an-nas bit-tuqa wa huwa ghayru taqiyin katabibi alladhi yudawi an-nas wa huwa alilu. Mtu anaamrisha watu kweni wacha Mungu, kweni wacha Mungu, watu wanakuwa wacha Mungu, yeye hawi mcha Mungu. Ni sawa na daktari ambaye anawatibu wagonjwa ila hali yeye mwenyewe na maradhi. Namuomba Mungu anitibu mimi maradhi haya, alafu yakutibuni na nyinyi biidhnillahi taala. Basi Nabii Ismail na Bibi Hajar ikawa ndio ardhi yao, na Nabiiullah Ibrahim aliporudi, Allah akamwambia tengeneza nyumba, tengeneza nyumba hapa katika hii ardhi ambapo hapo ndipo itakuwa nyumba yangu imesimama. Ndio Allah akasema wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayt wa Ismailu rabbana taqabbal minna, rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, rabbana waj'alna muslimain laka. Ya Rab, tukubalie sisi, wa arina manasiqana wa tub alaina. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaid. Qawaid manake ni zile nguzo za ile Alkaaba, zikatengenezwa arba'atu qawaid, nguzo nne kazitengeneza Nabii Ibrahim yeye na mtoto wake Ismail. Alipoambiwa na Mwenyezi Mungu ajalie min makanin musalla, sehemu ambapo kutakuwa kuna sehemu ya kusalia, ndio hapa ikawa ndio qiblatul muslimuna li salatihim, katika sala zao zote hapo ndio kibla chao. Basi Nabii Ibrahim akalijenga lile Kaaba pale. Alafu alipomaliza kulijenga yeye na mtoto wake wakainua mikono akasema, rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, rabbana waj'alna muslimaini laka wa arina manasikana wa tub alaina, tujalie sisi kuwa ni Waislamu hasa kwako, tuonyeshe ibada zetu, tutubu, tusamehe dhambi zetu. Wewe unasikia ya Rabbi dua zote. Aliomba pia dua pale, rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatika wa yuallimuhumul kitaba wal hikma wa yuzakkihim. Alimwombea Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rabbana wab'ath fihim rasula, hapa katika hii ardhi tuliyojenga Kaaba, jalia kuwe kuna mtume minhum, tena tokamane na wao, yatlu alaihim ayatika, Wayuallimuhumul kitaba wal hikma wayuzakkihim, awafunze aya zako, kitabu na watakase watu wake. Ndio Mtume mwenyewe anajipiga kifua anasema, ana duau Ibrahim, mimi leo Muhammad ni dua ya babangu Ibrahim. Ewe Allah, jalia katika ardhi hii kuwe kuna mtume. Waislamu, Nabii Ibrahim alipata wana wawili, Ismailu wa Ishaq. Nabii Ismail mamake ni Hajar, Nabii Ishaq mamake ni Sara. Nabii Ishaqa yeye ndo akawa sasa baba wa mitume waliobakia, kwa sababu Nabii Ishaq amemzaa Nabiyullahi Yaqub. Nabii Yaqub ndo anaitwa Israil kwa jina lingine, na jina hili amelipata Israil kwa ile tabia yake ya asra, kanat asra bilaila, alikuwa akipenda sana kutembea tembea usiku, yantaqilu min albaladi ila albaladi, yantaqilu min fajjin ila fajjin amiq, anatoka sehemu anaenda sehemu nyingine, bonde bonde nyingine. Ndivyo alivyokuwa huyu Nabiyullah Yaqub. Yaqub ni mtoto wa Ishaq na Ishaq ni mtoto wa Ibrahim. Sasa Waislamu, Nabii Yaqubu yeye huyu alichukua azma kubwa sana, aliondoka na watu pale Makka, kizazi chake na kizazi kilikwenda kuishi Kanaan, na kwa sababu ya mtoto wake Yusuf alikwenda kuishi katika ardhi ya Masri, ndipo hapo kizazi kikaendelea huko. Kizazi hichi chote kikaelekea katika Waibrani, huko katika nchi za Qibta na sehemu nyingine ambazo Masri, Palestina, Israel na nyingine kama hizo za Kiingereza. Kizazi kimeelekea huko. Pale katika bara la Arab pakawa hapana mtume tena, na bali lile bara la Arab lilikuja likapotea kabisa baada ya muda fulani, likapotea kabisa kizazi kilipoendelea kukua na kukua zaidi. Hivyo Waislamu, Nabii Yaqubu amepata Yusuf, Yusuf ameishi Masri, na wao walihamishwa katika ardhi yao ya Kanaan na Nabiyullah Yusuf, ikawa wanaishi katika ardhi ya Masri. Kwa hiyo pale Masri pakawa pana makabila mawili, kuna hili kabila analotoka nalo Nabiyullah Yaqub wa Israil, na kuna kabila alipo Firaun ambapo ndio Qibta. Sasa kuna makabila mengi, kuna Qibti na kuna kabila linaitwa Israilu. Kwa hiyo kukawa kuna wana wa Bani Israil na kuna wana wa Qibta. Sasa alipokuja yule Firauni laanatullahi alayhi, yeye ndio alikuja na mambo ya kuwatesa hawa wageni, kwa sababu hawa ni wageni hapa, wametoka katika nchi zao wamehamia Masri, ndio anaitwa Bani Israil, watoto wa Nabii Yaqub. Bani watoto Israil, Israil ni Yaqub. Kwa hiyo Bani Israil ni watoto wa Nabiyullahi Yaqub. Kwa hiyo hawa ndio wakaanza kufanywa kuwa wanyonge, wadhalilifu, ni watu ambao wamewekwa katika nafasi isiyokuwa ya kawaida. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna firauna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisaa'ahum innahu kana minal mufsidin wa nuridu an namunna 'ala alladhina istud'ifu ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون. Firauni alifanya izza, aliwatesa watoto wa Yaaqub pale Masri. Ndio maana Allah akamwambia Nabii Musa alipokuja, ondoka na waja wangu. Walaqad awhayna ila Musa, tulimpa wahi Nabii Musa, an asri biibadi fadrib lahum tariqan fil bahri yabasa la takhafu darakan wala takhsha. Ondoka, ondoka, Isra. Yani Mwenyezi Mungu anasema walaqad auhaina ila Musa an asri biibadi, ondoka na waja wangu usiku. Kwa hiyo ulipotimia usiku wakaondoka wana wa Bani Israil, wakaondoka watoto wa Yakub wote, wakaiacha Kipti na watu wa Kipti, wameuacha mji ambao waliuhamia, wakaenda zao kule katika ardhi ya Palestina. Wana wa Bani Israila wakaenda pale Palestina, pale ndipo wakapewa ile izza Mungu aliowaambiwa, wanuridu an namunna ala alladhina istud'ifu wanaj'alahum a'imma wanaj'alahum alwarithin, tutawapa nguvu, tutawapa nafasi, tutawapa vyeo, wataishi katika ardhi hiyo. Na kweli walipata hapa izza. Nabii Yaqub, Nabiyullah Musa alikufa katika njia, lakini alikuwepo mtume mwingine akiitwa Sumuil. Tuliwahi kusoma katika kisa cha Talut na Jalut. Sumuil Tabiri atakuja mtume, na mtume yule alikuwa akiitwa Talut. Talut alikuja kumpa ufalme Nabiyullahi Daud. Daud alipewa ufalme, waqatala Daud Jaluta wa atainahu almulka walhikma wa allamnahu mimma yasha. Kwa hiyo Nabii Daudi akachukua izza ya ufalme na akawa ni mtume katika ardhi ile, kwa sababu wamehodhi tayari. Wao ni wana wa Bani Israil. Nabiyullahi Suleiman ni Bani Israil, waliokuja hao kina Dhulkifli au wengine wote kina Shuaib alikuwa ni Mwarabu, Harun, Musa, hao wote ni wana wa Bani Israil wote. Ilyas, Ilyasa, mitume hao wote hawa ni wana wa Bani Israil, sio mitume wanaotoka bara Arab. Uone kutoka katika bara la Kiarabu ni wanne tu, wanne tu: Saleh, Nuh, Shuaib pamoja na Nabiyullah Idris, Saleh, Shuaib na Nabiyullah Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nabii Ismail hakuingizwa katika Waarabu kwa sababu yeye alichukua ile Arabul Mustaghriba ya mama yake, ingawa ameisarifu lugha ile katika sarufi ikawa ni Arabul Ariba. Ulama wengine wanamtaja ameingizwa katika wale orodha wa mitume wanne wa Kiarabu au hakuingizwa Ismail katika orodha ya mitume wanne wa Kiarabu. Alhasil kwamba utume ukasalia huko kwa wana wa Bani Israil, na waliwaua mitume wingi wana wa Bani Israil. Hapa Makka pakawa hapana mtume mwingine yote baada ya Nabii Ismail mpaka kizazi cha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunarudi kujenga Kaaba. Watukufu Islamu, Kaaba ikabaki pale kwa muda wote. Kilichopotea pale ni yale maji ya Zamzam. Maji yale ikawa Mwenyezi Mungu hataki aone yanamwagika, yanapotea, inakuwa israfu. Inna Allaha la yuhibbul musrifin. Kwa hiyo yale maji pale Mungu aliyadhibiti, na Mtume alipoenda safari ya Isra al-Miraj aliyaona maji haya. Mtume anasema fa idha bi arba'ati anhar, nimekutana na mito minne, dhahirani wa batinani, miwili inaonekana, miwili haionekani. Amma albatinani, ama isionekana, fanaharani fil jinan, ni mito au maji yanayoelekea peponi. Wa amma dhahirani, na mito miwili inaonekana, falfurat wan Nil. Furat ni mto, ni maji ya Zamzam, na Nil maji ya mto Nile, maji haya Mtume kayaona, tributaries zake ziko huko kwa Allah subhanahu wa ta'ala, zinaonekana. Hivyo watukufu Waislamu, kilichopotea pale Makka yalikuwa ni maji tu, na tena maji haya yalikuja kufufuliwa. Tuone mbele yalifufuliwa vipi. Wakati huo aliishi katika ardhi ile mtu wa mwanzo kabisa akiitwa Qusay ibn Kilab. Huyu ni babu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qusay ibn Kilab, Waislamu, huyu ni mtu kutoka Madina, kwa sababu Makka walihama watu wote wakahamia katika ardhi ya Yaman. Waarabu wote wakawa wanaishi kule Yaman. Walipotoka Yaman wakajenga mji ni Madina. Kwa hiyo Madina pale ni watu kutoka Yaman, na pale Yaman kuna mitume wengi sana tumewasoma, mitume wengi sana, kina Saleh wanatokea Yaman, kina Nuh, mitume wengi pale Yaman wapo. Ukifika kule kuna mji unaitwa Hadramut, ndipo kuna mambo mengi ambayo ya izza yanaendelea pale katika ardhi ya Yaman. Kwa hiyo Waislamu katika ardhi ya Madina pakawa pana kabila kubwa linaitwa Bani Najjar. Bani Najjar ndio akatoka huyu bwana anaitwa Qusay ibn Kilab. Yeye Qusay ibn Kilab alikuwa ni mpenda kufanya ziara kule Makka, akiliendea lile Kaaba, kwa sababu licha ya kuwa watu hawaishi tena pale Makka kwa kipindi kile, lakini bado watu wana wa Bani Israil wanakuja hapa katika Kaaba, wanafanya ibada zao, wanafanya ibada za umra. Kwa sababu gani? Wanaadhimisha ndani ya Kaaba lile, wameingiza masanamu wanayaabudia na wanaliadhimisha Kaaba lile. Aliyelijenga ni baba yao ambaye ni Ibrahim. Ibrahim ni kizazi cha wana wa Bani Israil. Ibrahim ni kizazi cha Waarabu wote. Inna Allah astafa Adam wa Nuha wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alalamin. Mungu amepeleka izza kwa Nabii Adam Abul Bashar, Nabii Nuhu Abu Thani, Nabiyullah Ibrahim, kwa sababu ya watoto wake wawili, Ismail kizazi cha Waarabu wote, na Ishaq kizazi cha wana wa Bani Israil wote, Waingereza, Waibrani na wengine wote wameingia kwa Ishaq. Kwa hiyo wanakuja wanajua kwamba Kaaba lile ni Kaaba la baba yao Ibrahim, kwa hiyo wanaliadhimisha kwa matukufu yake. Hivyo walikuja watu wakataka kulivunja Kaaba pale mahala pake, liondoshwe liende kaikwe mahala pengine.
Qusay ibn Kilab akasema nitagharamika kwa gharama zozote, lakini hili Kaaba lisivunjwe, lisivunjwe. Na Qusay ni mtoto katika watoto wa Ismail. Ismail ni mtoto wa Ibrahim. Qusay ibn Kilab ibn Hakim ibn Murra ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr ibn Malik ibn Nidhar ibn Nadar ibn Ma'ad ibn Adnan ibn Ismail ibn Ibrahim. Unamkuta Qusay ibn Kilab ibn Hakim ibn Murra ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr ibn Malik ibn Nidhar ibn Nadar ibn Ma'ad ibn Adnan Ismail Ibrahim. Kwa hiyo huyu anajua kwamba hili Kaaba ni la baba yetu Ismail na Ibrahim. Kwa hiyo katoa fedha yake mfukoni. Kaaba lile halikubadilishwa tokea lilipojengwa na Ismail na Ibrahim, na zimepita akthara min qurun, karne nyingi sana zimekatika katikati, halikubadilishwa. Kaaba liko vile vile na binaa yake, majengo yake, kuta zake ndo zile zile. Akalikomboa Sayyiduna akalikomboa huyu bwana anaitwa Qusay ibn Kilab, akalikomboa. Kwa hiyo akaona bora ajenge makazi pale kulilinda zaidi lile Kaaba. Ikabidi Qusay ibn Kilab ajenge pale nafasi yake, akajenga nyumba Qusay ibn Kilab. Nyumba hii ilikuja ikachukuliwa na Makuraishi baada ya kufa Qusay ibn Kilab, ikawa inaitwa Darun Nadwa pale Makka. Darun Nadwa ikawa baitul istishwar, nyumba ya kutoa advisement, nyumba hii ya Qusay ibn Kilab, kwa sababu huyu ni baba wa Makuraishi wote, akiitwa Sayyidu Qabilatu Quraish, ndiyo bwana mkubwa wa kabila la Kikuraishi Qusay ibn Kilab. Na wengine waliokuja kuhamia hapa na kizazi chake kikakuwa kikubwa sana. Ukiwataja watoto wengi pale katika ardhi ya Makka kipindi cha Mtume, lazima jina la Qusay ibn Kilab utalikuta. Kwa hiyo huyu ndo akawa ni baba wa Makuraishi wote, makabila 12 yote, huyu ndo baba mkuu Qusay ibn Kilab. Kwa hiyo watukufu Islam, Qusay baada ya kulikomboa Kaaba lile na mpaka kuzalika kwa mtoto anaitwa Shaibatul Hamd. Shaibatul Hamdi ni babu yake Mtume ambaye alipewa jina la Abdul Muttalib. Abdul Muttalib hili ni jina la laqab, kapewa tu, walakinna kana ismuhu hasan ma wulida ma'ahu Shaibatul Hamd. Na huyu babu yake Mtume amezaliwa kule Madina. Kule Madina ndiko alikozaliwa Shaibatul Hamd ibn Amr ibn Hisham au ibn Hashim ibn Abdi Manaf ibn Qusay. Kwa hiyo Shaibatul Hamd alipozaliwa kule Madina alifiliwa na babake ambaye ndio Amru ibn Hashim. Amru ibn Hashim huyu ni babu au ni baba wa babu yake Mtume Amru ibn Hashim. Na huyu Shaibatul Hamd ni Abdul Muttalib ambaye ndio babu yake Mtume. Kwa hiyo huyu bwana alipofiliwa na babake, huyu baba alikuwa ana kaka anaitwa Al-Muttalib ibn Hashim ibn Abdi Manaf ibn Qusay. Al-Muttalib ni ammi wa babu yake Mtume. Kwa hiyo yule ammi wa babu yake Mtume aliambiwa kipindi yuko katika sakratul mauti, babake babu yake Mtume anamwambia khudh Shaibatul Hamd walidan lak, mchukue huyu mtoto, waladan lak, atakuwa ni mtoto wako, waladan lak, mle. Kwa hiyo akamchukua Shaibatul Hamd. Al-Muttalib alikuwa anapenda kwenda zake Makka, hivyo akaondoka na Shaibatul Hamd kule Madina kutoka katika kabila la Bani Najjar, wakaja katika ardhi ya Makka. Walipoingia zao Makka, watu wa Makka wote wakamtizama yule mwana anayeitwa Shaibatul Hamdi, wakasema ya Al-Muttalib laqad dakhalta anta wa ma'aka Abdul Muttalib, umeingia wewe na mtoto wako anaitwa Abdul Muttalib. Yani yule mtoto hawakumwita kwa jina lake, bali walimwita kwa jina la yule mzee au yule Al-Muttalib, Abdul Muttalib, yani ni mtoto wa Muttalib. Muttalib akasema la, innahu huwa ibnu akhi, huyu ni mtoto wa kakaangu. Lakini watu hawakulichukua lile, lililomea ni Abdul Muttalib. Kwa hiyo Mtume katika nasabu yake tunamtaja Abdul Muttalib. Tupate adhani insha Allah tumalize darasa letu. Kwa hiyo watukufu wa Islam, baada ya Abdul Muttalib na yeye kuishi katika ardhi ya Makka, alipokuwa mtu mzima na kujaliwa kuoa, alimuoa binti anayetoka kule kule kwao Madina, akiitwa Fatima, ambaye Fatima ndio aliyemzaa babake Mtume. Sasa Huyu yeye ndo alokifufua kile kisima cha maji ya Zamzam, Abdul Muttalib. Yeye ndiye aliyekifufua kisima cha maji ya Zamzam. Waislamu, historia yake ni kama ifuatavyo. Aliota ndoto Abdul Muttalib, ndoto ambayo ilikuwa ikimwambia ya kwamba nenda kachimbe kisima cha maji ya Zamzam, kakifukue kisima cha maji ya Zamzam. Basi alipoamka asubuhi akawafuata Makuraish pale Makka. Ya ma'shar Quraish, laqad ra'aytu fi lailati al-bariha anna rajulun ya'muruni an ahfira bi'ru Zamzama, an ahfura bi'ru Zamzama. Usiku wa jana kuna mtu ananijia ananiambia niende nikachimbe kisima cha maji ya Zamzam. Wale wakamwambia innaha hadithan turathiya, innaha hadithan turathiya, ni hadithi za kale kabisa hizo. La tu'minu, usiziamini hizo. Wa innaha ru'yat ash-shayatin, na hizo ni ndoto za kishaitani. Basi Abdul Muttalib akadharau. Siku ya pili amelala tena yule aliyemjia, annahu atihi atin fi manamihi wa ya'muruhu ayahfura bi'ru Zamzama, na mara hii anamwambia tena kakichimbe kisima cha maji ya Zamzam, ya'muruhu ayahfura bi'ra Zamzama. Na mara hii yule aliyemjia katika usingizi wake anamuongoza mpaka pale mahala ambapo kisima cha maji ya Zamzam kilikuwapo. Kilipotea nyakati nyingi sana, mpaka pale mahala ambapo kisima kipo kamwekea alama. Alipopambaukiwa, akhadha miwalihi huwa wabnuhu al-Harith, kachukua shoka zake, panga zake na mtoto wake Harith. Alikuwa na mtoto mmoja tu wakati ule Abdul Muttalib ambaye anaitwa Harith. Wakaenda mpaka katika ile sehemu ambapo kuna kisima kile. Watu wote wanaamini kwamba pale Makka palikuwa pana kisima ambacho maji yake ni Zamzam, asili yake ni baba yao ambao ni Ismail. Wanatambua watu wote Makka. Basi alipofika pale Abdul Muttalib anataka kuanza ile kazi, fajtamaat Quraish, Makuraish wakaja. Ya Abdul Muttalib, ewe Abdul Muttalib, nahnu hahuna nuridu an nusharika ma'ak, sisi tuko hapa tunataka tushirikiane na wewe. Akasema la, inna hadha al-amru khussistu bi dunakum, inna hadha al-amru hussistu bi dunakum, jambo hili limehusishwa kwangu tu, sio nyinyi. Malladhi raa kama raaitu, nani katika nyinyi kaona kama nilichokiona? Nani ameona? Kweli hakuna aliona. Kama hakuna aliona ndoto niliyoiota mimi, basi inna hadha al-amr qad hussistu bi dunakum, jambo hili ni langu mimi tu peke yangu kuchimba kisima hichi, nyinyi hamumo. Wale wakasema la, litusharifa linafsik, unataka kujitukuza katika nafsi yako kwamba watakaokuja wote wapate kujua kwamba aliyekichimba kisima hichi ni Abdul Muttalib, na sisi tunahitaji sharafu hiyo. Nahnu nahtaju ila sharaf, utukufu wa kuchimba kisima sote tunauhitaji, lazima tushirikiane nawe madam hichi kisima baba yetu Ismaili ndiyo muasisi wake, basi lazima tuungane mkono naye. Akakataa Abdul Muttalib, akasema, wakasema wale mabwana kumwambia, wa kaifa tahfiru Zamzama, na unawezaje wewe kuchimba kisima hichi cha maji ya Zamzam? Anta ma'a ibnaka faridan, wewe na mtoto wako peke yako. Vipi wewe una mtoto mmoja tu alafu uchimbe kisima? Inawezekanaje hivyo jambo? Yale maneno Abdul Muttalib yalimuumiza sana. Unajua walikuwa wakijifakharisha kwa watoto, akijifakharisha kwa watoto, walikuwa wakisifiwa. Dharni wa man khalaqtu lahu, dharni wa man khalaqtu wahida waja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda, wa banina shuhuda, watoto kushuhudiwa. Hii ni kauli anazungumziwa bwana mmoja anaitwa Walid ibn al-Mughira, alikuwa ni mtu wa Makka mwenye watoto wengi sana, mali nyingi sana. Kwa hiyo alikuwa akijifakharisha na watoto, mimi nina watoto 10, nina watoto 5 na watoto 7, na yeye ana mtoto mmoja tu. Wakamwambia, utawezaje kuchimba kisima peke yako wewe na mwana wako mmoja huyo Abdul al-Harith? Akasema Abdul Muttalib, la in razaqani Allahu 10 min al-awladi la adhbahanna wahidan minhum qurbanan lillah, Mwenyezi Mungu akinipa watoto 10 nitamchinja mmoja iwe ni zawadi kwa Mwenyezi Mungu. Lazima akinipa watoto 10 mimi mmoja nimchinje. Si munanicheka leo, munanifedhehi kwa kuwa nina mtoto mmoja, basi akinipa 10 Mola mmoja namchinja. Zawadi ya Mungu hii. Lakini kisima hichi hatuchimbi na nyie. Fatanazauna bainahum amrahum, wakaanza kuzozana, mizozano kuwa mikubwa. Faqala lahum rajulu rai, yani mtu mwenye rai. Faqala lahum dhawu rai, mwenye akili, mwenye rai akasema, kwa nini mgombane wenyewe kwa wenyewe? Wa inna bikum alimun faatu bihi, munagombana wakati muna mwanachuoni, hebu muendeni mwanachuoni huyo mukachukue hukumu ya kuchimba kisima hichi cha maji ya Zamzam, mushiriki pamoja Makuraishi kuchimba au Abdul Muttalib peke yake ndo akichimbe kisima hichi? Twendeni kwa alim. Na alim walikuwa anapatikana katika kabila linaloitwa Bani Sa'd ibn Bakri, mbali kweli kweli, kilomita mpaka ufike zako huko. Basi yakatoka makundi mawili. Kuna kundi linalokubali Abdul Muttalib achimbe kisima peke yake, na kuna kundi linalokataa Abdul Muttalib kuchimba kisima peke yake. Wakachukua vitu vyao vya safari, wakatoka kuelekea kwa mwanachuoni kuchukua hukumu, nani achimbe kisima, wote au mmoja, Abdul Muttalib peke yake. Wakaenda kutokamana na urefu wa safari, wanatembea yamshuna lailatan wa nahara, bukratan wa ashiya, mchana usiku, asubuhi, wanatembea tu. Basi ikafika kipindi Abdul Muttalib msafara wake fuqidat alkafilatu alma fuqidat alqafilatu alma walmaakul, chakula kinywaji vimemaliza katika msafara wa Abdul Muttalib. Basi Abdul Muttalib akawakuta watu wake wale, min shiddati aljui, kutokamana na shida ya njaa, akawafuata akawaambia tufanye nini? Wakasema itba'hum, wafuate wale, thumma du'uhum ta'aman wa sharaban, katuombee kwao chakula na kinywaji, wafuate. Abdul Muttalib akatoka akawafuata ule msafara mwingine wenzao, ya jamaa qad fuqida alaina alma wal mat'am, vyakula maji vimemaliza katika msafara wetu. Je, mtatugawia chakula na kinywaji? Hal tadfa'una alaina alma wat-ta'am, chakula na kinywaji mtatupa? Wale wakasema la, hatukupi. Wallahi la yusibana kama asabakum, wanamwambia litakuja kutupata sisi janga la njaa kama lililokupateni nyie katika msafara wenu. Rudi kafe na watu wako, hamna chakula wala kinywaji. Abdul Muttalib akarudi akasema, innahum qad adhaw, wametukatalia, tulaleni. Liyahfiru kullu ahadin minna qabrahu fi janibi, kila mmoja katika sisi achimbe kaburi lake pembeni. Wanam fawqahu, alafu alale juu ya kaburi lake, hapo pembezoni mwa kaburi lake alale. Imata, akifa, nusbihu alaihi thumma nadfanu, tunapambaukiwa juu yake, tunamfukia tu, itakuwa ni rahisi, kashaturahisishia kazi. Kila mmoja achimbe kaburi. Wakalala pembezoni mwa makaburi yao wale watu. Njaa ilivyokuwa kali na wanapigwa na jua. Unazijua nchi za Khaliji, nchi za Kiarabu, sehemu za majangwa, wanatembea mchana, jua kali, chakula hamna, maji hamna. Basi wamelala pale katika sehemu, wameamka asubuhi wote wa hai, mazalu ala alhaya. Abdul Muttalib kila animwangalia yupo hai, sema irkabu ala manazilikum, irkabu ala marahilikum, pandeni juu ya vipando vyenu. Fala'alli au fala'allana namurru ala qaryatin thumma nad'uhum alma washarab walmat'am, pandeni, tutapita katika mji, huenda tutaomba maji, tutaomba chakula. Pandeni, kila mmoja apande kipando chake. Watu wakapanda vipando vyao, safari ikaendelea. Makundi mawili, kuna kundi liko huko na kuna kundi liko huko. Safari yao ni moja, kwenda kwa mwanachuoni Bani Sa'd ibn Bakr. Wakifika mahala, hawajafika kwenye mji, akasimama farasi wa Abdul Muttalib, farasi au ngamia.
Akasimama yule farasi wake Abdul Muttalib akasimama. Sasa ikawa anamlazimisha kwenda, lakini haendi. Kila akijaribu kumvuta aende, haendi yule farasi au ngamia. Sasa kwa sababu yule ngamia kuna mambo pengine kaona au kuna vitu pengine vimempita, daraba birijlaihi, akawa anapiga kwa miguu yake miwili ya mbele ile al-ardha, hii ardhi, hatta zamzamat alma, mpaka ardhi ile ikaanza kutoa maji pale katika miguu ya yule farasi. Yani farasi kila akipelekwa aende, anaruka kwa miguu yake ya mbele, anapiga katika ile ardhi, anaipiga ile ardhi, mwisho ardhi ikatoa maji. Maana kuna baadhi ya watu walikuwa wanatembea juu ya migongo ya wanyama wao wamelala hivi kutokamana na njaa, wameregea wote. Baada ya kuyaona Abdul Muttalib maji yale, akawaita wale ndugu zake walikuwa washatangulia, ya jamaa taalu qad saqana Allah, njoni jamani, maji haya Mungu ametupa kinywaji. Basi waliyanywea maji yale kana kwamba hawakuwahi kuona maji, wakanywa mpaka wakamaliza. Abdul Muttalib akasema hii ni izza kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa ule msafara wa pili ule maji na wao yalikuwa yashamaliza kumbe, na hawana chakula. Sasa nyuso za aibu zikawa zimetanda katika macho yao, ikawa wanawatizama tu wale wanakunywa maji, lakini Abdul Muttalib anasema hawa ni ndugu zangu, ni jamaa zangu, familia moja, baba mmoja. Taalau taalau, hadhihi min qudrati llah, hizi ni katika kudra za Mwenyezi Mungu. Qad saqanahu Allah, ametunywesha yeye Mwenyezi Mungu, sio mimi. Njoni mnywe maji. Wakaja wale wakanywa maji, walipomaliza thumma khallu bainahu, kisha wakajitenga pembeni mbali na Abdul Muttalib, wakaanza kusema laqad sharrafana Allah, Mwenyezi Mungu ametutukuza. Wa sharrafa Abdul Muttalib, na amemtukuza Abdul Muttalib. Laqad zamzamat alma, laqad zamzama alma min bain rijli rihlatihi falidhalika aljawabu min indi alim annahu man yastahiqu an yahfura bi'r zamzama huwa Abdul Muttalib. Jamani, Mungu ametutukuza na amemtukuza Abdul Muttalib. Tumeona utukufu uliofanywa na yule farasi wake. Bila shaka hapa tunapewa notification kwamba mwenye haki ya kukichimba kisima cha maji ya Zamzam ni Abdul Muttalib peke yake. Kwa hiyo tumwacheni Abdul Muttalib achimbe kisima, turudini tumwambie turudi zetu Makka, tusiende tena Banu Saad ibn Bakr. Wakarudi wakamwambia naudu ila Makka, turudini zetu Makka, tumekubali Abdul Muttalib, chimba kisima peke yako. Wakakubali, wakarudi na Abdul Muttalib kakichimba kisima peke yake, na kisima kile kikawa kinatumika, maji ya Zamzam yakarudi pale Makka na hayakupotea tena mpaka leo hii yanatumika maji yale. Lakini kumbuka Abdul Muttalib kaeka azma, Mungu kumpa watoto 10, mmoja atakwenda kumchinja. Insha Allah kisa hichi na kiacha siku ya kuielezea historia ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mazazi yake, tutakuja kuona hapa ilikuwa kuwaje baadaye na vipi na ipi hali ilijitokeza baada ya Abdul Muttalib kupewa watoto 10, aliazimia nani akamue. Insha Allah tukutane katika hizo darsa. Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimea na kukua Makka. Walikutana watu katika Darun Nadwa, wakawa wanashauriana, madha nafaalu likaaba, tulifanye nini Kaaba hili? Wa inna binaahu qad kanat balia, hakika majengo yale au kuta zake zimeshakuwa za zamani sana, balia, za zamani mno. Sasa je, tufanye nini? Watu wakasema hatuwezi kulifanya chochote Kaaba. Tunamkumbuka Abraha alivyofanywa. Abraha Qulais, mfalme katika ardhi ya Yemen, huko walipokuwa wakiishi mwanzo Yaman, alitoka na ndovu wake anautafuta mji wa Makka wapi ulipo. Kuna kijana anaitwa Dhu Nafar alichukuliwa, kafungwa kamba, qayaduhu bihibalin shidadin, wamemfunga kwa makamba mazito, lazima awaonyeshe watu mji wa Makka uko wapi, kwa sababu yeye peke yake Dhu Nafar ndo anaujua mji wa Makka uko wapi. Walitoka naye wakaenda mpaka katika ardhi inaitwa Mughammisa. Wakifika katika ardhi ya Mughammisa wakamkuta bwana mmoja anaitwa Aswadul Maqsud. Wakifika kwa Aswadul Maqsud wakamuomba, ataarifu aina biladi Makka, unaujua mji wa Makka kwa wapi? Qulais na jeshi lake kubwa na ndovu wake, unaujua mji wa Makka kwa wapi? Sema la adri, mimi sijui mji wa Makka kwa wapi. Basi kwa kitendo kile Akasema naye mtumwa wangu Aswad al-Maqsud anasema naye mtumwa wangu anaitwa Aba Raghala, mchukueni, khudhuhu, mchukueni, yunabbiukum aina hadhi au aina hadha albala, atakuonyesheni mji huu uko wapi. Wakamchukua kijana anaitwa akachukuliwa kijana anaitwa Aba Raghala, wakaenda zao mpaka wakafika Taif. Walipofika Taif pale wakaingia, wakamchukua yule Aba Raghala, kijana aliyechukuliwa pale katika ardhi ya Mughammisa kutoka kwa Aswad al-Maqsud, fakataluhu, wakamchinja, memuulia mbali pale. Wakamkuta bwana mmoja anaitwa Mas'ud ibn Mu'attib, wakamuuliza, ya Mas'ud, atarif aina bilad Makka, unaujua uko wapi mji wa Makka? Mas'ud akasema, wallahi inna hajati ilaiha, hata mimi nina haja nao huo mji wa Makka sana. Hajatikum au hajatakum au hajatukum hajati, haja yenu ni haja yangu mimi. Basi yule mfalme akaandika barua akasema, arsiluka bikitabi hadha, na kutuma na hii barua ila sayyid Quraish Makka, kwa bwana mkubwa kiongozi wa ardhi ya Makka. Qul lahu, mwambie ya kwamba in kana yuridu alghazwa au in kana yuridu alharb, akiwa anataka vita, sanaktuluhu, tutampiga. Jeshi la mwanzo litakuwa katika ardhi yake na jeshi la mwisho litakuwa katika ardhi ya Taif. Jeshi kubwa tumekuja nalo, na ikiwa hataki vita, mwambie atuache tuingie katika ardhi ya Makka tuvunje Kaaba. Imeandikwa barua ikapelekwa. Alipoichukua Abdul Muttalib kaigeuza upande wa pili, akamwandikia, sisi ni watu madhaifu, hatuna uwezo wa kupigana vita. Wewe unataka kuingia kuvunja hili Kaaba, livunje, kwa sababu hili Kaaba sio nyumba yetu, hii Kaaba ina mwenyewe. Kairejesha barua kwa mfalme. Mfalme anaisoma barua akasema, huyu anatufanyia jeuri, tuingieni zetu Makka. Watu wakatoka Qulais pamoja na jeshi lake kubwa, wakaingia zao mpaka Makka. Wakati wanakwenda zao Makka, Abdul Muttalib kawakusanya watu wa mji mzima wa Makka, akawasimamisha mbele ya Kaaba. Thumma akhadha bimakfali lbabi Kaaba, alafu Abdul Muttalib akayakamata makufuli ya ule mlango wa Al-Kaaba, alafu akasema kumwambia Allah, ya Rab, inna hadha baituk, hii ni nyumba yako. In tahdimuhu tahdimuka linafsi, ukiivunja umeivunja kwa nafsi yako. Wa in tatrukuhu tatrukuhu linafsik, na ukiwa utaiacha basi utaiacha kwa nafsi yako. Sisi hatuna uwezo wa kuidhibiti, tulipoihifadhi tumejitahid, palipobakia hatuwezi tena, tunaondoka. Abdul Muttalib kachukua watu wake, walijua huenda Mungu atakasirika kwa wanaotaka kulivunja Kaaba. Waliondoka wakaenda nyuma ya ulima wa Safa, wakakaa juu kule katika ulima wa Safa. Kulaisi akapata nafasi, Abraha akapata nafasi kuingia pale na jeshi lake, alafu amara alfil ayahdimahu, kamuamrisha ndovu wake alivunje Kaaba. Ametoka ndovu kwenda pale, yule Dhu Nafar aliyefungwa mikono akaenda mpaka katika shikio la yule ndovu, akamwambia inna hadha baitullah la tahdimuhu fa innaka makhluqun wa ana makhluq wa huwa alkhaliq, usivunje, wewe ni kiumbe, mimi ni kiumbe, yeye Allah ndiye muumba, hii ni nyumba ya Allah, usivunje. Yule ndovu irfadda iraqa, kapiga magoti pale akisujudu katika Kaaba lile. Anafanyaje? Mutaqtaq rasihi lillahi subhanahu wa ta'ala wa huwa yaqul subhana rabbiyal a'la. Akatoka Dhu Nafar akakimbia mpaka kule ambapo alikwenda au alipo wenzake Abdul Muttalib. Abdul Muttalib anamjua huyu, akamwambia anta alladhi dullahum ala an yadkhula fi hadha albalad, wewe ndio uliowaambia waingie katika huu mji? Akasema la, innahum qad jarrabu an yadkhulu qaryatan ila qarya hatta wasalu huna, wao waliingia katika mji baada ya mji mpaka wakafika hapa, sikuongoza mimi. Basi wakakaa kule. Alikasirika Qulais baada ya kuona yule ndovu wake amepiga goti aendi kuvunja Kaaba. Alichukua miwal zake mwenyewe anakwenda kulianza kulivunja Kaaba. Nini kilitokea? Allah anasema fa arsalahum, anasema alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin maakul. Wote walikufa, wote walisambaratishwa. Historia hii imebakia na watu wakazidi kuweka imani kwamba ile ni nyumba ya Allah. Sasa watu imefikia hadi wanataka kuibadilisha, waiweke nguzo mpya, waweke kuta mpya, ni za zamani zile. Innaha alqawaidu alqadima walbalia nuridu an nujaddida, tunataka tuzibadilishe. Inakuwaje? Watu wakasema hatuwezi kulisogelea Kaaba, wallahi litatufika kama lililowafika watu wa Yaman, hatuwezi. Siku ya pili Abul Hakam ibn Hisham Abu Jahal Yeye alitoka na miwal zake mpaka katika Kaaba lile, akaanza kulivunja, akaanza kulivunja. Nia zao ni kulibadilisha Kaaba liwe jipya, sio nia kulivunja Kaaba. Kwa hiyo kaanza kulivunja kwa kuwaonyesha Makureshi kwamba hakuna kitachotokea. Na kweli siku ya kwanza wakamtizama, hakuna limetokezea jambo. Wakamwangalia siku ya pili alipoenda kulivunja tena, hakuna limetokea jambo. Kwa hiyo Makureshi ijtamau maahu, wakakusanyika pamoja naye, fahadamuhu, wakalivunja Kaaba lile lote likamalizwa Kaaba lile, ikawa wanatengeneza msingi. Na mtume yupo Islam, mtume wakati huo na umri wa miaka 35. Wakati ule wanachimba msingi, kuna mahala mtu alikwenda akachimbua akachimbua zaidi mpaka ukatoka mwale mkali ukamtoa nje ya lile ule msingi. Mtume akasema qifu qifu huna qifu huna fa inna hadhihi alamatullah, iacheni hii ni alama ya Mungu, hapa ndio basi, msitengeneze tena msingi. Ikachwa pale msingi, watu wakajaza zege pale, wakajaza cement. Baada ya pale wakatengeneza zile kuta vizuri, na Kaaba lile likawa jadid yake ni nzuri. Ikawa kana Walid ibn al-Mughira yaksuha kulla ama marratan wa yaksuha ahlu makkata ama ukhra marratan. Ikawa mwaka analivisha lile vazi Kaaba bwana mmoja anaitwa Walid ibn al-Mughira, na mwaka mwingine watu wa Makka wanachanga fedha zao na wao wanalivisha lile Kaaba. Huyu Walid ibn al-Mughira alikuwa na pesa nyingi sana, ndio maana Allah akasema vipi? Dharni wama khalaqtu lahu wa man khalaqtu wahida waja'altu lahu malan mamduda. Alikuwa na mali nyingi sana huyu bwana. Kwa hiyo kutokamana na mali yake basi alikuwa analivisha lile Kaaba mwaka mmoja peke yake. Watukufu wa Islamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha watu wakaamrishana kwamba liwekwe jiwe jeusi mahala pake. Hili jiwe jeusi lililetwa kipindi kile cha Nabii Ibrahim, na lilikuwapo jiwe hili, halikuondoshwa, likiishi ndani ya Kaaba, lakini lina mahala pake pembezoni mwa Kaaba linawekwa jiwe jeusi, na sasa hivi limewekwa katika ukuta wa katika qaid moja ya Kaaba limechomekwa pale. Ukifika utakuta kama kuna mahala jicho jeusi, kama mfumo wa jicho hivi peusi pale, watu ndipo wanapoenda kushika. Mamasahu, mwenye kulipangusa au mwenye kuligusa jicho hili, ghufira lahu ma taqaddama min dhanba, anasamehewa jiwe hili, kwa sababu lilikuwa ni jiwe kutoka peponi na lilikuwa asili yake ni jeupe, na jiwe hili liliibiwa. Aliyelikomboa jiwe hili baada ya kuibiwa ni baba yake Khadija bint Khuwailid, mke wa Mtume. Baba yake anaitwa Khuwailid ibn al-Asad. Khuwailid ibn al-Asad aliona jiwe linaibiwa, aliwafuata walioiba jiwe akawaambia, imma mlirejeshe kwa vita au mlirejeshe kwa matakwa yenu, semeni mnataka kipi. Walilirejesha kwa matakwa yao. Vijana wawili wameliiba, wanalipeleka katika ardhi ya Yemen, likarudishwa jiwe katika ardhi ya Makka. Jiwe lile likawa limechomekwa pale katika Kaaba, kwa likawa linakaa pale. Hivyo Islamu, jiwe lile likawa halikuwekwa kipindi ambacho limejengwa Kaaba. Sasa nani ataliweka jiwe jeusi mahala pake? Ikawa kuna ikhtilafu zinagongana baina ya makabila ya Makuraishi. Kutokamana na kugongana kwao, makabila 12 wakisema kwamba alipeleke Bani Hashim. Bani Qusay watakasirika, haiwezekani. Kwa nini apeleke Bani Hashim? Sisi tusipeleke, tusipate sharafu ya kulibeba jiwe jeusi. Watu wa Bani Qusay wakipewa idhni wao, Bani Adi watakasirika, haiwezekani. Bani Adi wakikasirika, ikiwa wao wataambiwa waende wakalipeleke, watakuja kukasirika wengine Bani Luai, yani kutakuwa kuna chuki baina yao. Sasa nani ataliweka jiwe jeusi mahala pake? Wakasema tusizozane, awwalu man yadkhulu fi hadha albab radina lahu, atakayepita hapa tutamridhia, ayahkum bainana. Ka awwalu man dakhala fi Rasulullah, mtu wa mwanzo kupita alikuwa ni Mtume. Wakasema radina bil amin, wakati wa Mtume alikuwa kashaanza kupewa lile jina la uaminifu, na Mtume alikuwa ni mwaminifu kweli, tokea miaka yake 15 amepewa jina la radina bil amin, wamemridhia, sadiqu al amin, wamemridhia sana. Mtume akaambiwa uhkum bainana fi amrina ikhtalafna, hebu tu hukumie Muhammad katika hili jiwe jeusi, man yadauhu fi makan, nani aliyeke mahala pake? Mtume kachukua kitambaa chake, anasema yakhruju fi jaybihi arrida, katoa katika sehemu yake ya mfuko kitambaa chake. Wengine anasema alikuwa kajifunika nacho katika kichwa, Mtume kakifunua alafu akakitandika. Thumma wadaa alhajaru alaswad biyadaihi sharifa, Mtume kabeba lile jiwe kaliweka katika kile kitambaa, alafu akasema liyahmilu likulli arba'a qabila fi atrafi hadha arrida, Kila kabila manne ibebe katika sehemu pembe nne hizi za Kaaba, makabila matatu matatu yabebe. Naam, thalatha qabail, kila kabila libebe katika atraf ya rida hii, katika pembe ya rida hii. Wakawa wamebeba katika zile taraf, katika zile pembe, makabila matatu matatu. Walipoliweka jiwe wakamwambia, aina wajadta hadhihi alhikmata aladila, umepata wapi wewe Muhammad hikma hii? Hikmatun baligha, hikma kubwa. Lakini kumbe Allah alikuwa anamwandaa. Kwa hiyo jiwe lile likachukuliwa na Mtume akaliweka mahala pake. Kwa hiyo Kaaba lile likawa liko pale. Waislamu, Kaaba limekuja likavunjwa tena. Aliyekuja kulivunja ni Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Alipolirembelea kombora likavunjika upande mmoja nusu nzima. Watu wakamwambia, atahdimu al-Kaaba, wewe unalivunja Kaaba. Na Mtume anasema yaghuzzu al-jayshu al-Kaaba fa idha kanu bibaydai min al-ardi yukhsafu biawwalihim wa akhirihim thumma tub'athuna ala niyyatihim. Lile Kaaba litakuja kuvunjwa, itafika azma au itafika kipindi Kaaba litavunjwa, watadidimizwa watu waliokwenda kulivunja, wa mwanzo na wa mwisho, kisha watafufuliwa kwa nia zao. Wakamwambia unalivunja Kaaba? Akasema la, innama aqsudu ila Abdullah ibn Zubair walam aqsud ila al-Kaaba, mimi nimemkusudia Abdullah ibn Zubair, sijakusudia Kaaba, nataka nimpige Abdullah, sio Kaaba. Ilikuwa kuna vita baina ya Abdullah pamoja na Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi, na Abdullah akauliwa na Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi kwa kuwekwa uchi na kukatwa katwa vinyama vinyama, akatundikwa katika Kaaba au katika nguzo ya al-Kaaba, alafu kiwiliwili cha Abdullah ibn Zubair kikawa kimewekwa pale kikiwa utupu. Mama yake Bibi Asma alikuwa akapofua, watu wanamwambia kiwiliwili cha mtoto wako kimetundikwa utupu juu ya Kaaba. Akasema lal khawfu ba'da al-maut, mwanangu hana hofu tena pale, sikashakufa, hana hofu tena. Wallahi litakuja kumkuta Hajjaj kama alilomfanyia mtoto wangu. Waislamu, nataka kuzungumza zaidi kuhusu Kaaba, lakini wakati hauturuhusu tena. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan. Sidhani wiki ijayo itakuwa vipi, lakini Sheikh Omar ataniambia kama ni wakuja au si wakuja. Huenda wengine baadhi yetu tukawa tupo katika ibada ya saumu na wengine watakuwa wapo katika matendo mengine Mungu anayoyapenda yafanywe katika masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie khair katika vikao vyetu, atujalie thawabu ziende kujaza mema yetu na iwe ni sababu ya kuingia katika pepo biidhnillahi ta'ala. Allahumma inna na'udhu bika min adhabik, Allahumma inna na'udhu bika min adhabik, la ilaha illa anta subhanaka inna kunna min adh-dhalimin, faghfir lana dhunubana fa innaka antal ghafurur rahim, la tad'a lana fi majlisina hadha dhanban illa ghafarta, wala hamman illa farajta, wala daynan illa qadayta, wala hajatan min hawaiji ad-dunya wa adhabil akhirah illa qadaytaha ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.